未来邀您关。
Yes sir. Mambo ni mazuri sasa. Pale tulipokuwa tumeweza kuishia sasa ndipo tunapokwenda kuendelea sasa. Episode ya 35 inaleta majibu juu ya yale yaweza kutokea katika episode ya 34.
这千山令不过 如此，
Akaambia kwa hiyo talisman ya Queen Mountain ndo nguvu yake hii.
这难道就是
Akaambia si Longsword Queen, talisman ya Queen Mountain. Anasema ndio.
国际？
Wakubwa anasema kwamba hii talisman inapotolewa, ujue vita yake imekuwa kubwa.
这是
Sasa kwa nini mwalimu ameamua kuitumia yeye mwenyewe?
座千山
Akaambia tupo katika wakati mgumu sana. Mwalimu lazima aweze kutumia hiyo talisman.
被师傅封禁
Mwalimu kaamua kufanya hivi, amehifadhi hiyo talisman na kuitengeneza kwa miaka mingi sana, kwa sababu hii talisman ndio kitu chenye nguvu kuliko vitu vyote katika Qiang Mountain, yani katika milima yao.
的自家，
Watu wengi sana walikufa kwa sababu ya hichi kitu.
此师傅一
Watu wengi sana walipoteza uhai wao kwa sababu ya kitu hichi.
定会
Leo mwalimu anaamua kukitumia na kuitumia nguvu yake ya ndani kwa ajili ya taifa letu sisi.
到那个时候，阴气便会
Tena ameitumia nguvu yake ya mwili, yani nguvu kubwa sana katika mwili wake, na alitaka hivyo ili aweze kuishi, lakini ni ngumu kwa sababu tayari mfalme wake, nia ya mfalme ilikuwa ni apotee prime minister.
有之法。祭品，
Fikiria tafadhali mheshimiwa prime minister, fikiria. Akamwambia hey, kila mmoja funga mdomo na mkae chini, pumbavu. Maana anachokifanya kitamuumiza.
你成何体？
Amenye wote mnalia, mnamuona Prime Minister ni muhimu kuliko mimi mfalme.
寡人
Mwache apambane vita hii kwa sababu ni vita ya kifalme. Marcus Feng akachukia kuona huyu jamaa anaitumia talisman vizuri. Sasa kumbuka yeye ni Marcus Feng na ni mtu hatari kupita maelezo. Ye baba. Hey. Sasa anamuingiza katika ujinga wa hii talisman. Unaambiwa ujinga wa hii talisman ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kina uwezo wa kudanganya vyovyote vile ambavyo kinafikiri chenyewe. Yaani anaingizwa katika mtego, anaingizwa katika illusion, anapambana na watu ambao wako ndani. I say. Aha. Eh bwana we. Hello. Hello. Kaingia ndani ya irizi ya mzee huyo baba. Anaparangana na vimbweka vilivyoko ndani. Yaani huko yeye wenyewe mnaona anapigana na mtu yote, lakini huko ndani yeye anaona kabisa kuna watu anapambana nao. Ndivyo alivyozamishwa namna hiyo. Hiyo talisman ni hatari. Unaambiwa ndani ya hiyo talisman kuna zaidi ya askari ama masoldiers 200,000 ambao mtu kama usipokuwa makini unajikuta umeingia katika mtego na unachanganyikiwa. Watoto kashangaa.
钱吗？
Liang Ying sasa si yuko mbele yake hapo, siamuoni?
公敌心侯。
Anaambiwa ni talisman inamdirect na imemuingiza Marcus Feng katika sehemu ya mtego tayari. Hapo alipo ni katika illusion. Kaingia ndani ya mazingaombwe ya mzee. Sasa say, Liang Ying, unasubiri nini sasa?
还在等什么？斩下王兄头，
Hiyo ni Dragon Skull Sword.
动手啊！
Ase, ili itumie kwa ajili ya ndugu yangu. Sasa mfalme amekuja juu. Huyu kaguna, kaambia kwa nini umeguna?
小的只是
Ama nilikuwa najisikia vibaya kwa ajili ya Prime Minister Liang.
到了王上，
Sikutaka kusumbua mheshimiwa mfalme.
那你说说看，人为
Sasa niambie, nami kwa nini nigune katika hili?
恭贺我王。
Hongera mheshimiwa mfalme.
确实值得恭贺，
Aha, kwa maana hiyo ushindi nimekwisha kuupata.
一死
Ambaye Liang Ying atakapokufa, Muo Kingdom itasambaa, yani itasambaratika.
国必亡。
Yani itakwisha Muo Kingdom. Aka kajui chochote. Prince for nothing. I say, mzee mzima Prime Minister Liang. Old Prime Minister, kwa nini usijitokeze? Jamaa akapiga kelele, akauchomeka upanga wake wenye nguvu za ajabu hapo chini uliomsambaratisha mpaka Prime Minister Liang. Na kisha jamaa hakutua mzee, akauachia upanga juu kwa juu namna hiyo. Sai, I say Liang Ying, habari yake ilikuwa hivyo sasa, upanga unazama namna hiyo.
啊，方豪果然是。
Marcus Feng ni hatari. Prime Minister aliangushwa. Chaleta mwalimu. Prime Minister Na ni prime minister wa zamani wanasema. Tayari hata mfalme wake alikuwa anataka hilo. Maana prime minister alikuwa anapewa heshima kuliko yeye, kwa hiyo aliogopa. Sasa King Lian naye akasimama. Anasema Liang Ying, wewe ulikuwa unapambania kifo ili kumtoa mfalme na kuyatoa majeshi ya mfalme Heng katika falme zetu.
寡人一
Basi tafadhali kubali heshima yangu mimi kwako. Mfalme huyu akatoa heshima.
练相此战，
Prime Minister Lian,
已令我莫国
kupigwa kwako na kushindwa kumeweza kuidhalilisha Muo Kingdom. Hakuna mtu atakayeongelea habari ya mapigano tena. Hichi ndio kitu kalikuwa kanataka. Jamaa akawa tayari kaimaliza kazi, lakini na yeye yuko hoi bin tabani. Maana alizamishwa katika talisman akapambana vya kutosha. Marcus Feng. Da.
接方侯下去疗伤。
诺。
Mchukueni Marcus Feng akapate matibabu. Sawa mheshimiwa. Marcus Feng anachukuliwa kwenda kupata matibabu.
来人，去把练相
Jamani, mtu akamchukue Prime Minister pale
以国礼葬之。
akazikwe. Mazishi hayo anaenda kufanyiwa ni ya kawaida tu. Sasa taifa la Liangshan ambalo linaongozwa na mfalme yule, huku katika geti la kuingilia makao makuu ya taifa hili mambo yalishaharibika. Kuna mtu mmoja anaitwa General Lian Lian na kikosi chake kinaitwa Tiger Wolf Army. Wamezama mzee. Huyu hapa anakata na kile kijibendera chao namna hiyo. Sasa huku mimi najitolea kupambana kwa ajili ya Li Kingdom ili kumuumiza mfalme.
末将愿为我瑞
Kama General Lee, najua hilo, wewe ni rafiki mzuri wa Prime Minister Lee, lakini haiwezekani.
互为知己，这离国个仙福宗主再没了
Li Kingdom ina mtu mmoja tu inayemtegemea ambaye ni wewe.
呀！
Sasa anaambia mheshimiwa mfalme, kama Prime Minister Lee ameshindwa kumshinda mtu kutoka kwa King Heng, lakini mimi sitashindwa.
王上，
Tafadhali najitolea kufanya hivyo kwa ajili yako. Ambia acha tafadhali.
列国之哪有真感情？都是
Hakuna mapenzi ya kweli kati ya mataifa hayo yote.
盟军若要
Yaani ni unafiki ndio unaendelea tu.
必经之路，
Kama King Heng akituvamia mpaka sisi, unafikiri itakuwaje?
这横国
Hii itakuwa ni shida. Wao wote wako huku lakini hawajui kile kinachoendelea katika taifa lao. Ingekuwa ni katika nyakati kama hizi, mtu kashapiga simu saa mingi.
你现在的职责，
Majukumu yako kwa sasa ni kunilinda mimi tu. Sawa, mheshimiwa mfalme. Jamaa alikubali majukumu yake yatabaki kumlinda mfalme tu. Mfalme, mimi na mwalimu Liriu tuko tayari kupigania ufalme. Mara jamaa angalia mwanafunzi wako sasa. Yaani ndio yuko katika rini 500 tu. Inakuwaje kama mheshimiwa mfalme, tafadhali msamehe tu. Da. Chale yako akasogea hapa. Anaomba mpambanaji.
仙福宗
Mimi ni mwanafunzi mkubwa wa Immortal Cell Sect, Li Rui.
横国才俊，
Nilikuwa nataka kupigana na mtu mwenye kipaji. Akamwambia nataka kupigana na nani? Wewe ndio kwanza uko katika realm ya 5. Unaweza kupigana na nani katika ufalme wetu? Akamwambia wewe kaa chini. Kana kiherehere yako. Akamwambia sawa baba mfalme.
离王
Mfalme wa Li Heng na Muo Master wamemaliza kupigana sasa hivi tu.
宗完，小儿上
Sasa hivi mnamleta mtoto wa realm ya 5, huyu sultani huyu.
呀。
Au labda pengine hamwezi kuleta mpiganaji wa kweli.
助兴罢了。
Akaambia wewe ni mfalme wa Heng umesema, lakini sivyo mheshimiwa mfalme. Tuna wapiganaji wazuri tu. Funga mdomo wako General.
离王想的是周到，那
King of Lee. Fikira yako ni nzuri sana. Nami nitamtuma mtoto mdogo kabisa yani ili tufurahi wote.
丁宁，
Dinginingi.
你去。
Wewe nenda. He, watu wakashangaa. Ding ning. Ding ning mwenyewe akashindwa cha kusema.
谢王上重视，
Ambia asante mheshimiwa mfalme.
小的不
Lakini mimi ndo niko katika realm ya 3. Na huyu jamaa anaonekana yeye yuko strong kuliko mimi. Mfalme akamvuta.
寡人看出
Akaambia naona na najua kabisa kwamba wewe unaogopa.
怕了。
Ambaye mfalme, mimi siogopi, lakini kama nikishindwa ina maana inaweza ikaudhalilisha na kuaibisha mfalme wako.
如若输，
Ndiyo maana
他武技。
akaambia jamaa yuko katika realm ya 4 tu na wewe uko katika realm ya 3. Ni kawaida kama wewe ukishindwa, lakini pia kama ukishinda ni kitu kizuri, ila kama ukishindwa ni kawaida. Sawa? Akaambia sawa, nenda.
Dogo anapelekwa.
既然如此，
Anaambia kama ni hivyo basi mimi niko tayari kwenda kujaribu. Mfalme akamruhusu, nenda kajaribu. Hawezi kudharaulika mheshimiwa bwana mfalme. Akamtuma kijana mdogo tu, lakini mfalme wa nchi Lian alipomuona anamfahamu huyu kijana.
既然是后辈切磋，
Akaambia kwa sababu ni mapigano ya watoto wadogo haya, basi na mimi nimeamua kumtoa kijana. Ambia sawa sawa sawa, hiyo ni limit nzuri.
离国先
Mimi ni mwanafunzi mkubwa wa Immortal Lee.
岷山剑
Labda nikuulize ni mwanafunzi wa wapi? Ambaye mimi ni mwanafunzi wa Green Vine, yani White Goat Cave. Ding Ning. Niko katika realm ya tatu.
本国欺人太
Heng Kingdom, wewe ni mpumbavu kweli.
们的弟子
Yaani unatuma mtoto wa hali ya chini kama ukuja kupigana na mimi? Sawa.
接下我三道，
Kama unaweza kuchukua hatua tatu katika mapigo yangu, basi nitakubali umeshinda. Tafadhali twende. Yaani kama Talia ataweza kumshambulia, yani ataweza kuzuia mapigo matatu ya huyu jamaa, basi jamaa atakubali kashindwa. Huku wanaendelea kushambulia na kuchukua baadhi ya sehemu.
突袭梁山郡，先军梁山郡
Ase Heng Military wameshavamia kila sehemu mpaka Liangshan. Wameshachukua baadhi ya mataifa. Wafalme hayo mataifa yako kuna hawajui kinachoendelea.
王上如此看，一青藤。
Mheshimiwa mfalme, mbona una attention sana kuhusiana na huyu mwanafunzi wa Green Vine? Akaambia huyu nimekapenda tu akakachali. Mfalme huyu anasema amekapenda.
此等小
Maana yake si mara yangu ya kwanza kukutana na huyu bwana mdogo. Anamjua bwana mdogo ana uwezo mkubwa wa kuwapiga watu wote. Hakuna mtu yote hata mfalme ambaye ni invisible sidhani kama anaweza akazuia moto au chali. Lakini dogo amesema yuko katika realm ya tatu. Akapeana heshima kwa ajili ya mapigano. Kama ilivyo ada, hii ni sparring mzee baba.
本王命我出战，
Mfalme wa Heng amenituma mimi hapa. Lazima kuna kitu anahisi. Kwa hiyo lazima nisije nikamruhusu akaona chochote kutoka ndani yangu. Kwa hiyo nitakubali.
应战，轻敌了。
Ambia dogo, sasa inabidi uelewe kwamba mimi ni adui yako nitakapokushambulia. Yes. Haya ni mambo ya martial arts. Yes sir. Akataa kumgusa lakini jamaa yuko vizuri. Kumbuka yuko katika level ya juu kidogo. Level ya 5 kwa level ya 3. Ha. Ding ding. Anajitahidi. Sio mchezo baba. Wow. Jamaa akavuta nguvu namna hiyo. Watu wote wanaangalia. Mwalimu wake pia alikuwa anaangalia mwalimu wa Uchali. Wakati huo dogo anakataa namna hiyo. Huyu jamaa ana uwezo wa kumpiga ding.